Nina sababu tatu za kwa nini usikate tamaa. Sababu ya kwanza kwa nini usikate tamaa, Mungu hajamalizana na wewe. Hii ndio sababu kubwa sana ambayo Mungu ana mpango na wewe. Kwa hiyo unapokuwa unapita aidha katika changamoto, haina maana ya kwamba Mungu amekuacha. Hapana, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapokata tamaa, unaona kwamba kama mambo yameisha, lakini Mungu anaendelea kufanya kazi kimya kimya. Huna sababu mtu wa Mungu kukata tamaa, kwa sababu Mungu ana mpango wa kufanya zaidi ya hapo. Hata kama ukiwa unapita katika magumu, Mungu yuko pamoja na wewe. Jambo lingine, kukata tamaa ni moja ya silaha ya shetani ambayo huwa anaitumia sana kwa watu. Ukiona umefikia stage ya kukata tamaa, hii inaonyesha ya kwamba tayari adui ameshachukua nafasi yake katika maisha yako. Huruhusiwi kukata tamaa. Na sio kwamba vya kukatisha tamaa havipo, vya kukatisha tamaa kiukweli vipo, lakini nataka nikwambie unapokata tamaa unakuwa umempa adui nafasi. Lakini jambo tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 9, Biblia inasema tusichoke kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa. Ni ukikata tamaa, kama nilivyosema, ni moja ya silaha ambayo umeitumia adui aweze kukushambulia. Jambo lingine, Yesu anajali haki yako na lazima uelewe anajali hali yako. Sio kwamba una changamoto unayopitia Mungu haioni. Changamoto unayoipitia ni Mungu anaiona. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo moja, Mungu bado hajamalizana na wewe, bado kuna jambo anahitaji ulifanye ukiwa pamoja na yeye. Kukata tamaa ni dalili mojawapo ya kwamba umekubali kwamba adui umekubali vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako visidhihirike kwa sababu ya aidha changamoto. Nikwambie hata kama changamoto yoyote unayopitia, Mungu yuko tayari kujiinulia kuanzia pale. God bless you. Mungu akubariki. Amen.